Time, I'm sorry to ask, time yenye your mama alipass, how was life? Juu unajua kama we mkubwa wao, unajua maisha hubadilika. Na kama kukuwa mzazi imekuwaje
The life ilikuwa hard juu tuliachwa na pia tuliachwa tukiwa wadogo.
relationship yako na watoto wenu? But kama umesema ni kwamba you want to ensure that kama ni kweli wako na uhusiano, ni kweli wako na ama hawana, hutaki kuwaekelea. You want us to go through your phone juu ulisema unaogopa kuwaitisha simu zao, si ni kweli?
Yeah, ishi huku ni kuama sasa, tumehamia hii nyumba tuishi maisha ingine huku. Mama yetu alikuwa mgonjwa, tukampeleka hosi akapass.
Pige, usimpige. Hebu toka, kuja, kuja. Ah, usimpige Kate, usimpige. We, unasema tulifosiwa kushika mimba? Ulirepiwa ama ilikuwa first time?
Ilikuwa first time.
Okay, ilikuwa first time. After umetoa mimba tena unataka mukuwe na relationship na brother yako. Hapo kuna place si nimeona hapo unasema vizuri ama hizi messages hatujui kusoma.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Okay, ukipata mtu mwenye anakupenda, unaweza taka kuingia kwa ndoa?
Ehe.
Serious?
Lakini mwenye atasomesha atakubali kunipelekea ma sistangu college, hivyo tukisaidiana na maisha.
Mkisaidiana.
Juu siwezi nikawaachilia.
Imagine utapata. Juu naona unapenda ndoa.
Niombee sana.
Utapata. Sisi wengine wenye tuliona dust. We, wacha tu tuseme for now, kwa kina ndoa acha tuionee kwa gazeti. Si ndio?
Hapana.
Eh? Ama?
Kwa kina ndoa ni kuzuri lakini ni kumbaya.
Eh.
Hai, ndo huyu ameingia.
Sasa sis, mbona leo umeuma mapema hivyo?
Poa sana. Hai, nilienda tu nikarudi.
Oh, mbona naona wageni?
Ha, wageni wamekuja kututembelea. Bora hata unaweza pata scholarship hapo usome. Si unaona? Si usalimie mgeni.
Sasa poa. Huyu ndiye Kate?
Huyu ndio Kate.
Okay. Na mnafanana. Eh? Mmoja anakaa ni kama alichukua side ya dad, mwingine side ya mom.
Sote tunakaa mam.
Oh, nyinyi ni mom? Okay. So Kate, habari?
Nzuri.
Okay, mimi naitwa Suzy. Na sister yako aliweza kunipigia simu akaniambia ile mambo mnapitia, if tunaweza kuja na tukusupport.
Okay, thanks. Uko karibu.
Asante. Ndio maana unaona mtu wa kamera pale, juu tunataka kuangalia if we can find someone who can support you. Si ndio? Wacha kufanyia vibarua, continue na masomo yako, si ndio? So ningetaka kujua wewe ndio last born kwa hii boma?
Eh.
Wenyewe ni last born. Ningetaka before tupeane hiyo scholarship yenye nimesikia unatamani sana kucontinue na masomo yako, ungetaka kuwa nini?
For me, mi natakanga kuwa nini engineer.
You want to be an engineer? Wow. Oh, you have an engineer in the house. Unaona Mungu vile atakulipa hizo baraka. Ile uchovu umekuwa ukipitia mashida, it will not go in vain. These people will gonna prosper. Na wale watu wenye waliwarusha huko kwenu watatamani kurudi kwa hii boma. So Kate
Yes.
and your sister amenielezea, but ningetaka kusikia your side of the story. Life imekuwa aje?
Life imekuwa ngumu. Okay. Amepambana sana. Okay. Ilikuwa hard kwake. Venye wazazi walipass. Ilikuwa lakini amejikaza. Hustle. Ame make sure nimemaliza shule.
Wow.
Sa anapambana tu nimalize college.
Umalize college.
Sa tunang'ang'ana sisi wote tumsupport ndio niendelee na masomo.
Oh, ile kidogo unapata mnakuja mna save ndio uende umanage ku continue na masomo yako, si ndio?
Tunasave.
Okay, ni kitu gani unataka kuambia sister yako juu nimesikia nimekualipia high school, bado anataka kujituma kuwalisha, ungetaka kumwambia nini? Kitu tu poa kama sister yako mkubwa.
Mwambie asanti. Love her so much. I'm proud. I'm proud.
You're proud of her as a big sister.
Yeah. Yeah.
Hey, nyinyi mnapendana vile huko ma siblings wanapigananga guy. Enyewe. So, Kate, Jane ameniambia The struggle you have gone together, nyinyi na brother yenyu pamoja, na ameniambia ni kweli mlinyang'anywa shamba.
Yes. Eh.
Mlinyang'anywa. Na kuna stuff zingine nasikia zilichukuliwa na kina Saida kina Shosho, na you don't go to visit them. Same case. Hakuna anti moja ama niko hujitokeza kujua watoto wa sistangu wanaendelea aje.
Kuna ango mwingine anaishi huku, huwa wanakuja kututembelea, mmoja tu.
Mmoja tu ndio huwa anakuja kuwajulia hali.
Huyo ndo alisimama na sisi.
Na mkimuuliza, okay, hiyo shamba kama inaweza rudi, unajua hiyo shamba ikaweza rudi, hata kama mtauza wasome, it can be much better, si ndio? Anasemanga aje ama pia alishindwa ama imekuwaje?
Alisema atafuatilia. Sasa si tunangoja tu afuatilie tuone.
Oh.
Lakini kufuatilia hiyo miaka yote since 2019, si unaona hakuna shamba itarudi.
Mtanunua yenu yenye hakuna mtu atawanyang'anya, si ndio?
Tutanunua.
Muendelee kutia nguvu na things will be okay.
Hata tutanunua tuhame tukaishi na huko Joska.
Hapo sasa, na Mungu atasikia maombi very soon. Engineer akishapata kazi, mambo inakuwa smooth.
Ni hivyo.
Engineer Kate,
Yes.
sitaki kutake time kwa hii nyumba. Let me go straight to the point. Sister yako amekuwa akiniambia there is fishy fishy things amekuwa akiona kwa hii nyumba, na kama sister yako ameona hana hiyo capability ya kukalisha wewe chini na brother yako, hata kama ni mkubwa wenu, kuna vitu unajua kama wewe sister mdogo kunahitaji privacy yako, same case anahitaji privacy yake. Na ameniambia kitu yenye nataka kujua ni moja tu. Ningetaka kujua wewe na Mwas relationship yako iko aje?
Mwasi.
Relationship. Sisi ni mabrother tu.
Ni brother na sister hivyo tu.
Yeah.
Hakuna kitu ingine yote mko na wewe na Mwas?
Ah.
Uko sure?
Yes.
Juu sister yako ameniambia there is some rumors, there is some behaviors amekuwa akiobserve wewe na Mwas. Nasikia mnalala hapa, kuna vile mnachekacheka, kuna vile relationship yenyu si kama ya siblings, it's like mumeiextend kuwa kama ya watu wenyewe wanapendana. Ni kweli ama ni uongo?
Ni uongo.
So hizo fununu sister yako amekuwa akisikia kwa majirani ni uongo?
Yeah.
Niangalie ukijibu, ni kweli?
Ah.
Hauna relationship na Mwas?
Ah.
Si ya brother na sister, ile ya watu wenye wanapendana.
Hapana.
Are you sure?
Mm.
So ni majirani, ni wivu ya majirani? Hivyo ndo utasema.
Eh. Na niko na swali.
Uliza tu.
Umesema unakuja kunisupport nini? Mbona naingililia as in life yangu?
Unajua, Kate, before tukupe hii sponsorship, lazima tujue your background vile iko, tujue mambo 1 2 3 before we process this thing. Lazima tujue ukweli iko wapi, kama kuna place mnatudanganya. What scholarship yenye tunapeananga set inakuanga hivyo tu, lazima tuchimbe chimbe chimbe huko chini before tupeane hiyo nini. So si ati naingililia life yako, nataka tu kujua, na Jane pia nataka kujua, ndio maana ameniita hapa, amesema mimi sitaweza kuwakalisha chini niwaambie 1 2 3, wacha nikuje hapa at least tukiwa wawili tujue ukweli iko wapi. So you don't have any relationship with your brother?
Ah, tuna.
Hamna kabisa. Usitudanganye.
Ah, tuna.
Kama alikutongoza sema tu.
Ah.
We won't judge you.
Hatuna.
Hakuna.
Eh.
So Jane, what do you want us to do next?
Yes.
Jane amesema hakuna relationship yenye uko nayo.
Keti ni stori za watu.
Eh.
Ukweli.
Okay. Mi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Na tukiita Mwasi, ama unataka tuite hao majirani walituambia?
Ah, ita Mwas.
Unajua hadi hao majirani walikuwa wananiambia niwafukuze. Na nikaona sitawauliza. Nitawatafutia wenye watakuja kuwauliza.
Unataka masomo?
Eh.
Na si useme ukweli? Usaidiwe juu unaona mimi sina pesa. Ama unataka kuendelea na hizo vibarua za kufua?
Hapana.
Si unafaa kuwa shule? Haya, sema ukweli basi.
Hiyo ni ukweli, hakuna relationship.
You don't have any relationship.
Yes.
Jane, vile tu ulikuwa umesema.
Yes.
We sanitize this guy. Tuone kama ni ukweli ama ni uongo. Juu unajua pia yeye anasema ni uongo, same case majirani anasema ni ukweli, sasa hatujui ukweli uko wapi. So Kate, ile kitu tu ningekuomba. Sisi hatuwezi sema tukuamini, hatuwezi sema tunakuamini. Until we dig in, tujue kama ni ukweli. So ile kitu utatusaidia nayo, we go through your phone, we see if we are talking the truth, if ni majirani wanaongea ukweli, at least your sister akuwe in a peaceful way. Ajue pahali umesimamia kama dadake mdogo.
Mi simu yangu siwezi wapea privacy.
Hautupei. Unaona vile tuko hapa, tunaenda tu through your phone, tuone kama kuna uhusiano wako na we na Mwas.
Hapana.
So unataka private, you have a privacy. Kwani kuna kitu unaficha?
Ah, sifichi kitu. Ah, okay. Simu yangu sipendangi vitu zangu zikionekana.
Vitu gani? Kwani umepiga picha ukiwa uchi?
Hapana.
Ni vitu gani hizo hutaki tuone? Wewe ni mtoto mdogo, kuna vitu hapo unaficha?
Hapana.
Peana simu. Peana simu.
Mi sipeani.
Peana hiyo simu. Peana hiyo simu.
Shika unlock. Usidelete anything. Umesave aje brother yako?
Mwasi.
Mwas love emoji. Hii namba ya Mwas.
Eh, ndo hiyo.
Jane. So Kate ametext Mwas akamwambia, Mwas, kwani uko wapi? Mwas akasema, niko hapa kwa cyber na download movie. Kate akasema, sis ashatoka, si ukam, unajua jana usiku hukunimalizia nyege.
Mbona?
Si ngoja nimalize kusoma. Akasema, ai, unataka tena? Akasema, ni sawa na come but mimi sitaki ushike mimba kama last time. Kate akasema, ni sawa, si uta play safe. Mwas akasema, haina shida, unajua venye mimba ya kwanza karibu ikuue, so I'm not ready to lose you. Kate akasema, wewe kuja, si mimi nimekuita ni safe days zangu. Akasema, okay, ni sawa, wacha nikam. Naweza soma hizi message, sema nimedraft message zangu.
Mwasi, kwani uko wapi? Niko hapa kwa cyber na download movie. Kai. Mimi hadi susi sina nguvu ya kuendelea kusoma hizi. Kate, ulifanya hivyo? Hmm?
Ni mimba gani hii mnaongelelea?
He?
Kwani ulikuwa na mimba ukatoa?
Hmm? Ni sawa na kam, but mimi sitaki ushike mimba tena kama last time.
Eh, nilikuwa na mimi.
Last time ulikuwa na mimba, Kate? Hmm? Ulikuwa na mimba?
Usimpige, goja atakujibu, goja, goja, usimpige atakujibu, kuja ukae hapa.
Kwa nini simpige?
Hapa sitaki tupigane, nataka tuongee na ukweli. Ni kweli ulishika mimba?
Eh. Ni Mwasi aliniforce.
Alikuforce mimba ilikuwa miezi ngapi?
3 months.
3 months ni mtoto.
Hawa watoto wanataka kuniua. Kate,
Sorry. Sorry.
kuja hapa. Mnataka kuniua? Mnataka kuniua?
Ah, usimpige, usimpige, usimpige. Jane, Jane, usipigane, usipigane. Unataka kusema ni Mwasa alikuforce? Okay, alikuforce hatujakataa. But hapa naona umemwambia ni sawa, si uta play safe. Wewe kuja, si ni mimi nimekuita, ni safe days zangu. So kama unajua safe days zako, si ni kumaanisha mnapendana? Hapa kuna place umeforce, sijaona ukiforce. Hata ni Mwasa nakwambia, naona vile nakurumia, haina shida. Unajua venye mimba ya kwanza karibu kuwe, so I'm not ready to lose you. So you have relationship with your brother.
Na hii mambo imekuwa ikifanyikia kwa nyumba yangu. Nikiwa wapi? Nikiwa wapi?
Ukiwa nje. Sorry.
Eti sorry. He, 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 he. Kuja hapa. Ukiwa wapi?
Usimpige Jane, Jane, usimpige, usimpige. Hebu toka, kuja, kuja.
Sorry.
Usimpige Kate, usimpige. We, unasema tulifosiwa kushika mimba? Ulirepiwa ama ilikuwa first time?
Ilikuwa first time.
Okay, ilikuwa first time. After umetoa mimba tena unataka mukuwe na relationship na brother yako. Hapo kuna place si nimeona hapo unasema vizuri ama hizi messages hatujui kusoma.
Na tena ni Mwasi brother yako.
Eh.
Brother yako. He. Nimekuwa nikistrangu kuwalea. Kuwapea chakula kila kitu. Sasa mimi nikitoka wanapigiana simu wanarudi. Hii ndo mambo mmekuwa mkifanya? He, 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 he. Suzy. He. He. Wa?
So it's true you have a thing with your brother. Hii uhusiano ilianza lini? Inafika to a point unashika mimba inakuwa ya kwa mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu ndio unatoa. Umekuwa pamoja na Mwasi for how long?
4 years.
Goja. Ulianza kulala na yeye ukiwa high school? 4 years. Ulianza kulala na brother yako 4 years ago?
Hadi imefika mahali umetoa mimba? Miezi ngapi?
3 months.
He, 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 he. Na imagine alinidanganya hapa alikuwa mgonjwa. Nikaenda nikachukua maloni, nikakopa pesa za wenyewe, nikampeleka hospitali.
Na after kumpeleka hospitali ambia shida ni nini?
Nilienda nikaambiwa ni typhoid. Labda walikuwa wameongea huko na daktari. Yeye ndo alikuwa ananidirect hosi yenye tunaenda.
Hiyo mimba ulitolea wapi?
Ni Mwasa alinionyesha mahali nitatolea.
Jesus.
Na unasema nisimchape?
Unajua ukimchapa seti kuna najua hiyo mauchungu kama mzazi, but ulikuwa unajielewa kuwa 4 years ago. 4 years mmekuwa ukilala na brother yako kwa kitanda hii.
Eh.
Na mnafanyanga hizi sister yako akiwa ma
Ah.
Kate, hurumi sister yako vile ana struggle huku nje. I make sure that you have a place to call her home.
Nimeacha.
Mimi nikikuangalia hivi wewe ni mtoto mdogo sana. Okay. Unapenda Mwasi? Apart from kuwa brother yako unampenda? Humpendi na naona vile mnachat hapa ni kama watu wanapendana. Ni hata mko karibu kuoana. Unampenda, usitudanganye, unapenda brother yako?
Siongee ukweli?
Hapana, simpendi.
Na mbona unalala na brother yako? Si hata utafute ka boyfriend. Kate, uko sure upendi brother yako?
Eh, simpendi.
Unajua sasa sikuamini. Juu 4 years it's he, nyinyi hata mmeoana. Umeoania kwa hii nyumba?
Hapana.
Naona ni mimi nitahama, niwaachie nyumba.
Huyo Mwasi ako wapi?
Hebu nimpigie simu.
So Mwasi ni alikuforce?
Eh.
Miaka 4 amekuforce? Mbona hukuambia sister yako?
Nilikuwa namuogopa.
Hakuna mambo ya kuforce hapo. Na mbona hajawahi sema? Ni aje bro?
Kwa wapi? Huyo customer kwani unampeleka mpaka wapi? Si umdrop na upeane kaskodu kuje kidogo. Utateka how long? Ni sawa. Nasema anakuja 3 minutes hivi. Naingia. Wa? Na mimi nimekuwa nikiwapea chakula hawa watoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show